Naam, mwingine anasema mume aliyefanya jimai na mkewe na akachelewa kuoga janaba mpaka ikaingia wakati wa alfajiri, je, saumu yake itakuwepo? Jawabu ni kuwa masala ina khilafu. Sisi katika madhhabi ya Ibadhi, mtu atakayeamka na janaba basi hana saumu, kwa sababu hadithi ya Mtume SAW sallam ya kusema kwamba man asbaha junuban asbaha muftira, atakayeamka na janaba ameamka hali ya kuwa hana funga. Lakini wako Waislamu wengine wanaona kwamba funga anayo kwa sababu wana hadithi kwamba ya mke Mtume sallam kwamba akasema kwamba Mtume sallam alikuwa anafanya nasi matendo hayo na analala mpaka asubuhi, wala si kwamba alikuwa akaota, na anaamka mpaka analala mpaka asubuhi na anafunga. Wanasema hivyo, hadithi imepokewa namna hiyo. Lakini na sisi tukajibu kwamba hadithi hii ni matendo ya Mtume. Ikiwa imethibiti hadithi imethibiti, basi haya ni matendo ya Mtume. Hadithi tulionukuu sisi ni maneno ya Mtume. Katika usuli fiqhi wanasema kwamba matendo ya Mtume na maneno yake yakigongana, basi yanatangulizwa maneno yake, kwa sababu matendo yake huenda ikawa ni sharia kwa ajili yake peke yake. Kwa hivyo ukiachilia mbali na ukweli kwamba hili sisi lina hadhari zaidi ndani yake kushinda lile kusema kwamba amke na janaba alafu afunge. Umefahamiana eh? Kwa hivyo atakayeamka na janaba huyo itakuwa hana funga, lakini hii tofauti na mtu kupata janaba mchana eh? Kalala akaja kaota akajikuta akapata janaba, atakimbilia kuoga tu eh? Katika hadithi hile ni illa murakkaba, ila ni moja ndani yake muna ila mbili ndani yake, kuamka na janaba, asbaha mujniban, lazima iwe namna hiyo, si kwamba iwe mtu kwa mchana kalala akaja akapata nini, atakimbilia na kuoga tu, hakuna mushkila wowote. Kwa hivyo haifai funga yake huyo, na kama kafanya hivyo, lakini atajizuia hali mpaka jioni na siku hiyo atailipa. Wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam.